Kizaizai, kizaizai.
Nimeongea mara ya kwanza, lazima ufuate taratibu za shule hii. Sijui mnanielewa vizuri, lakini mimi amfuate taratibu za shule hii. Mwangoni, kwa nini hawajaniletea kazi zangu?
Mwalimu, hawa wanafunzi wako hawa wanazingua sana. Jana ulivyoniagiza nimekuja naambia kusanya madaftari, kila mtu ananiletea ujinga wake. Hamna aliyekusanya madaftari wala nini. Alafu kingine mwalimu, hawa wanafunzi mimi nakuja niwatie mabavu. Mimi na kazi zangu hapa nataka ushuru, hamna mwanafunzi aliyenipa ushuru sasa hivi.
Mmekuja kusoma, mmekuja kucheza? Naongea na ninyi, mmekuja kusoma, mmekuja kucheza? Sasa kama mmekuja kusoma, pata protocol za shule hii. Sijui mnanielewa? Mimi hapa sijatumwa na serikali kuja kucheza na nyinyi au kukemewa meno. Nimekuja kutimiza wajibu wa serikali, kwa sababu tunafanana vile, mnaona kabisa huyu ni mwalimu wa kawaida. Naombeni mnisikie vizuri tena, tegeni sikio. Nimetumwa na serikali kwa ajili ya kuwafikisha nyinyi hadi sehemu mnapotaka. Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa vizuri? Lakini naona sasa hivi mmeanza kufikia level ya kuanza kunipanda kichwani na kuniona mimi mpuuzi na kuniona mimi mjinga. Sikuenda JKT kwa ajili ya kucheza, nilienda JKT kwa ajili ya watu kama ninyi, wapumbavu kama ninyi. Sasa endeleeni kucheza na akili yako, naamini mtakuja kujutia. Usiwe na maneno mengi, nafikiri mmenisikia. Fungueni madaftari yenu. Wewe unarukaruka notes na wewe hata ujinga. Wewe leta daftari lako. Ah, okay. Nilisema chaki, kuna mtu ana chaki hapa? Lakini yeye nafikiri ni waelewa zaidi, sio lazima tukafundishana tukachora ubaoni. Nilisema lazima uwe na vitu muhimu kabla hujafungua biashara. Ni vitu gani muhimu kabla hujafungua biashara lazima uwe navyo? Ni vitu gani? Aha. Ndio.
Soko la kuuzia bidhaa zako.
Ndio.
Chumba cha biashara.
Ndio. Hivyo ndio vitu muhimu. Vitu muhimu. Nafikiri mmeelewa. Sitaki kurudia tena. Nafikiri sitaki kurudia tena. Niletee daftari. Nikusanye daftari.
Kizaizai, kizaizai.
Sasa Mr. Kichwa Maji na mkeo bwana, baada ya vipimo vyenu inaonekana mpo safi kabisa juu ya upande wa uzazi.
Sawa sawa.
Labda pia niwaulize swali, waga mnashiriki tendo la ndoa ipasavyo kabisa?
Tendo la ndoa? Daktari, nimekuja kama unalo nipe tuendao nyumbani, na shida na mtoto, umenielewa? Nipe niendao nyumbani.
Tunapozungumzia tendo la ndoa, namaanisha ni kukutana kimwili jinsia mbili tofauti, wa kike na wa kiume, yaani kimapenzi.
Mapenzi ndo nini?
Daktari, mapenzi ndio nini?
Naomba daktari, tueleze mapenzi ndo nini?
Ina maana muda wote mlioishi pamoja mlifanya tendo la ndoa?
Daktari, si tendo la ndoa tuijui, ndio maana wanasema tuje kwako tukatupe tendo la ndoa tunayo nyumbani ili tupate mtoto.
Sasa jamani, mtoto hapatikani kwa njia ya maombi pekee, au usisubiri labda kwa Mungu atakushushia muujiza kwamba utapata mtoto kupitia njia hiyo ya maombi. Mtoto anapatikana ni kwa kushiriki tendo la ndoa, namaanisha kufanya mapenzi kati ya mwanamke na mwanaume ikiwa faragha.
Mapenzi.
Mapenzi? Mapenzi.
KIZAIZAI. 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 KIZAIZAI.
Shoga yangu, mmemwonaje yule kaka mgeni aliyekuja leo hapa shuleni?
We, asikwambie mtu, nakwambia mimi kwanza anapoingia tu pale mlangoni moyo pa! Nikashangaa bonge la handsome linaingia darasani hilo. Ha.
Yaani mwenzenu mwalimu anafundisha darasani macho yote kwake.
Hey, wewe naye penda penda.
Wewe tena.
Jamani, sio kwamba nimependa. Kumwangalia tu mtu ndo kumpenda.
Sasa kuongelea nini kama sio kumpenda? Yeye umemfanya nini sasa?
Nimemwangalia tu ndo nimempenda.
Ah, sana.
Tuachane nayo. Eh, shoga yangu, kwa hiyo
Yaani yule pale mimi naona kabisa atakuwa shemeji yenu mashoga zangu.
Kwenu nyinyi au kwangu mimi?
Sio kwenu nyinyi, kwangu mimi.
Eh, hilo ndio nilikuwa nalitaka.
Unajua nini?
Sasa unajua tufanye nini? Tufanye hivi. Tucheze mchezo. Sawa?
Tubeti.
Tubeti.
Hapo mchezo.
Atakayempata wewe mwanaume, tumia kila juhudi zako ulizopewa na mama yako, ulizopewa na yaani ulizofundwa kwenu. Kila juhudi zako, atakayempata ndio bosi na ndio tutakayemheshimu na ndio atakuwa naye.
Yaani wote amumpati. Mimi nitampata.
Hapo umewini shoga yangu.
Tunamaliza.
Okay, nimekuelewa. Ila kaeni mkijua 100% yule shemeji.
Wewe lazima nishinde mimi. Mimi ndo Zuena wewe.
KIZAIZAI. KIZAIZAI. KIZAIZAI.
Kwani wewe mke wangu hujapata wazo?
Sijapata wazo mimi. Wewe umepata?
Kuna wazo fulani nataka nikushirikishe.
Wazo gani hilo?
Unaonaje twende tukaulize majirani? Twende tukaulize majirani tendo la ndoa ni nini?
Kaulize majirani. Si watakucheka sasa. Miaka 12 tuko kwenye ndoa. Wewe kuchaka majirani.
Au twende tukaulize vile vitoto vya shule. Vile ambavyo vinapendeza pendeza kabisa kabisa. Sasa hivi vile vitoto vinasoma sana. Ni kama kwetu kule Bukoba wamesoma sana kabisa. Vinaweza vinajua mapenzi ni nini.
Vitoto hivi vidogo.
Sasa kama tusiulize majirani, vitoto vinaweza kuwa vinajua, unielewa?
Basi nenda wewe.
Kwani wewe si unamnini unapata mtoto, ukauende wewe bwana.
Ndani. Lalawe. Watoto wanicheke. Ni mundu ni shikulu.
Naenda kuuliza. Ukiambia majirani hata Mungu nakuua. Umenielewa? Utulie ndani. Umenielewa? Naenda kuuliza. Ili tendo la ndoa ni nini? Ili nijue.
Kwa mtoto. Nenda basi, nenda.
Au twende kwa majirani tuulize majirani.
Kwa majirani hapana.
Twende kwa watoto.
Ndio maana nimesema uende wewe kwa mtoto huyo.
Mimi simjui, naenda kutafuta mtoto.
Nenda katafute.
Nimuulize.
Mimi nipo hapa hapa nyumbani.
Nenda kuuliza mtoto ili tendo la ndoa ni nini? Nijue. Nikirudi mtoto tayari. Kwisha.
Haya basi, ngoja mimi niendelee kuandaa chakula, ukirudi kute chakula tayari mume wangu.
Alafu tunapata na mtoto.
Hey, kwenye chakula. Hey. Haya.
Uniwekee na nani?
Nakuwekea.